Na mtazamaji, habari njema kwa Raila Odinga sasa hivi kuhusu seva za IEBC. Ukaguzi wa matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka jana unazidi kuota mizizi baada ya mkurugenzi mkuu mtendaji wa IEBC Marjan Hussein kukubali kufungua seva za ukaguzi kama vile Raila Odinga na timu yake walivyotaka. Baada ya timu ya Marjan kutangaza kuwa tayari kwa zoezi hilo, kamati ya uhusiano ya vyama vya siasa PPLC imetaka kukaguliwa kwa matokeo ya uchaguzi wa urais wa 2022 ambayo inaweza kuwa faida kubwa kwa Azimio. PPLC imedai kuwa ukaguzi wa matokeo utasaidia kuondoa mashaka yanayozunguka matokeo ya uchaguzi wa mwaka jana yaliyotangazwa na shirika la elektroniki. Nikinukuu, "Hatujachelewa, bado tunaweza kufanya hivyo na kuweka mashaka na mabishano," mwenyekiti wa kitaifa wa PPLC Evans Misati alisema wakati akitoa wito wa ukaguzi wa seva. Msukumo huu wa vyama vya kisiasa nyuma ya kufunguliwa kwa seva hizo sasa unaweza kusaidia chama kinachoongozwa na Raila Odinga cha Azimio kujua ukweli wa uchaguzi. Ikumbukwe kuwa kwamba mkurugenzi wa ICT wa IEBC pia alitangaza utayari wake wa kukaguliwa kwa seva, jambo ambalo linaonyesha dalili za matumaini kwa Odinga. Nikirejelea habari za The Star mtandaoni, Political Parties Liaison Committee has called for an audit of the 2022 presidential election results. Appearing before the National Dialogue Committee at Bomas of Kenya on Monday, PPLC said the audit will eliminate doubts about the results announced by IEBC. "It is not too late, we can still do it and put the doubts and arguments to rest," said PPLC National Chair Evans Misati.